Pendwa wana wa Mungu, wanahija wa ufalme wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu ni mwema na kila wakati. Amina. Wahenga wanasema ukiona vyaelea vimefanywa nini? Ukiona vyaelea vimefanywa nini? Ninyi wana Yosefu mtakatifu, tukiona vyaelea tunajua kwamba mmeundwa. Mmeundwa kwa sababu gani? Kwa sababu leo katika bonanza ipo mechi, ipo dabi, dabi kubwa mno. Na dabi hii sijui niiweke ya hapa nchini ama niiweke ya Uingereza, lakini dabi hii ni ya ufalme wa Mungu. Hii dabi ni ya juu. Bwana Yesu Kristu anaweka timu yake ya watu 11 ili wakacheze mchezo huu ambao ni kuwafundisha watu wake ili wakapokee ufalme wa mbinguni. Bonanza hii ya Bwana wetu Yesu Kristu, kama jinsi tulivyosikia kwenye Zaburi, ni wimbo ambao unatuelekeza juu. Ni mafundisho ya Zaburi, mzaburi anapotuangazia juu ya Bwana anapokuja, anawahukumu mataifa kwa haki. Atawahukumu mataifa kwa vile walivyocheza vyema. Atatupa zawadi kulingana na jinsi tulivyoshiriki. Mtapewa zawadi wana Saint Joseph ama Mtakatifu Yosefu kwa sababu mmecheza vizuri, kwa sababu mmetegemeza taifa la Mungu, kwa sababu tarehe 19 sio kwa madaha bali kwa majitoleo muna dabi ya kuweza kumwambia Mungu asante. Asante kwa kutuvusha mwaka mzima. Leo tunasimama kuweza kutegemeza jimbo letu, na liwe liwalo. Bonanza hii tunaicheza kwa sababu Mungu ametujalia nguvu, ametujalia hekima, ametujalia nafasi mbalimbali katika maisha. Hatufanani daima, hatufanani, na hivyo ndivyo Mungu alivyoiweka dunia yake. Katika kutofanana tunategemezana. Ninyi mnatutegemeza, nasi ipo siku tunawategemeza. Sisi tulioko mashinani kule tunawategemea, nanyi mlioko huku baharini mtategemea sisi. Tunategemezana vipi? Kwa ujumbe huu, ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo, wanasema sio jinsi gani utakavyotoka hapa ulimwenguni na sio namna gani. Nikiweka swala hili katika Kiswahili silipati vizuri, lakini wanaangalia swala la mata, uumbaji wake na fomu, ukaaji wake. Bwana Yesu Kristo anatuongoza na kutuangazia swala la kutoka hapa duniani. Lililo muhimu sio jinsi utakavyotoka hapa duniani na sio lini utakapotoka hapa duniani, ni maandalizi yako ya kuweza kutoka hapa duniani ukiwa na mata iliyojaa. Jinsi nilivyo ni fomu niliyopokea, lakini mata iko ndani yangu, ule uumbaji wangu. Hiyo ndiyo Kristo anauhitaji. Hata kama nitapata ajali nikasagwa sagwa, lakini mata inabaki.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa katika hukumu hii ya haki, kwamba Mungu anatafuta ile mata iliyoko ndani yangu ili aiponyeshe, aipe uzima, aipe faraja na furaha. Haya yote yanakwisha. Angalieni tunavyokuwa sasa, zingine tunapewa umbo kubwa ambayo ni fomu hiyo, lakini kama mata yako haipo, basi umbo ule hauhesabiki. Kwa hivyo tujali kile kilichoko ndani yetu, na tunawashukuru sana wana Mtakatifu Yosefu, tunawashukuru mno. Leo ni siku ya kuwashukuru, hata kama baba paroko hajaniambia niwashukuru, lakini nadhani alinidokezea. Mmefanya makubwa, mata yenu ni kubwa, mata yenu inashawishi vitu vingi katika jimbo letu. Ninyi muwe kama Mtume Paulo anavyosema kwenye suala hili la kutegemea kazi uliyopewa, kazi uliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo kazi anakufaidisha nayo, nawe ukafaidishe taifa lake. Ndio sababu nyinyi kwa sasa hivi mna kiwango kikubwa sana cha kuweza kutegemeza jimbo letu hili la Dar es Salaam, na sio kwa sababu ninyi ni matajiri kuliko wengine. Hapana. Utajiri wenu upo kwenye mata ya ndani. Utajiri wenu upo kwenye umoja wenu. Utajiri wenu upo katika msimamo mliochukua kwamba licha ya mambo yote tunayoyafanya katika eneo letu hili la Mtakatifu Yosefu, jimbo linatutegemea sisi. Na ndiyo sababu leo hamna budi kusherekea na Mtakatifu Mtume Paulo anaposema kwamba alipokwenda na akapewa shughuli za kazi, alifanya kazi kadiri ya uwezo aliyojaliwa nayo na Mwenyezi Mungu, hakuwasumbua watu. Ninyi nanyi mkafanye kazi hizo ambazo mmejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na tunajua kwamba katika masumbufu haya mengine hampo, bali mnasema kwamba sisi ni wajakazi tu, tumefanya kadiri alivyotuagiza sisi. Somo la Jumanne, Luka 17 mstari wa 7 hadi wa 10, asema ni kwa sababu ametujalia, nasi sasa tunajalia wengine, tunajalia parokia yetu, tunajalia jimbo letu, na tutajalia hata taifa letu, na hata saa zingine kwa michango ya Roma mnawajalia. Hivyo basi leo muyafuate maadili hayo ya utoaji ambao unakupa nafasi ya kupata ufalme huu wa mbinguni. Sisi Wakatoliki hatujawahi simama na kusema kwamba wewe bahasha yako lazima iwe milioni 4, wewe bahasha yako lazima iwe milioni 10, wewe bahasha yako lazima. Ulicho nacho ndicho unachokitoa. Saa zingine wengine wenzetu wanasema kwamba hapo ndipo mlipokosea. Hapana, tunachosema ni kwamba mtu aguswe nafsi yake, ile nafsi ya ndani, mata, sio fomu. Fomu ni katika pengine kazi tulionayo inatupa fomu kwamba pengine tunapata mshahara ulio mzuri, hiyo ni fomu. Lakini inapoingia kwenye mata ni kwamba ninapopokea mshahara ule, 10% ya Mwenyezi Mungu, maana ameniwezesha kusimama katika kazi yangu bila hofu, na nafanya kazi hii kwa kushirikiana na wenzangu pale kazini bila hofu. Hiyo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Asante Mungu. Sadaka ya malimbuko ipo siku. Kuna dada moja alipoajiriwa na aliajiriwa wakati wa corona. Wakati wa corona kuna hitaji kubwa, watu wana hofu. Alipoajiriwa Alikuja na bahasha yake yote ya mshahara, sadaka ya malimbuko, akanikabidhi. Asema hii ndiyo sadaka yangu ya kazi ninayomuomba Mwenyezi Mungu anistiri ndani yake. Daktari, nikamwombea na nikamwambia kwamba umenifundisha, umenifunza kitu. Manake wakati huu ni wakati wa hofu, ambapo kila mmoja anajaribu kuweka kile alicho nacho ili kimstiri, kwa sababu hatukujua siku inayokuja. Kumbe yeye alikuwa kashasoma habari hii njema. Habari hii ni habari ya kutafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sadaka yake ya malimbuko ilizungumza mengi, na nilipomhoji akasema, Father, hii ndio sadaka ninayotaka kutoa kwa wakati mgumu ili inifundishe kitu juu ya utoaji. Sijawahi sahau na sitosahau malimbuko hiyo iliyo sadaka timilifu. Nanyi nina imani kwamba ninyi pia katika sadaka zenu mbalimbali mnamuomba Mwenyezi Mungu ili akawafikishie nia zenu, dua zenu, baraka mnazozihitaji, baraka za familia, baraka za ukoo wenu, ili mkaweze kuwa watu watakaoishi katika matumaini, matumaini yanayotuelezea hapa Bwana wetu Yesu Kristo. Msifikiri fikiri juu ya jibu mtakayofanya, mtakayotoa. Mimi nitawapa jibu ili mkawajibu wafalme watakaowaweka mbele ya baraza. Je, ni kweli? Mbona kuna watu huwa wanatoka kwenye kesi zao wanakuja wanasema kwamba Father, mimi sikuenda pale, nimejiandaa, lakini mimi nilisimama kama mimi nikaongea mbele ya baraza hilo na jaji akanielewa. Na hasa wanaotoa ushuhuda huu ni wale ambao huenda pengine wasiwe na uwezo wa kuwatafuta wale malawyers, mahakimu wale. Hivyo basi atakacho kuelezea kwenye mata ya ndani ya kwako ndiyo utakayotumia kuweza kujibu mashtaka hayo yote. Kama uko vizuri ndani yako, basi usihofu, usihofu kitu ambacho kipo nje ya utekelezaji wako. Sisi tulio na hofu mara nyingi tutachukua malawyers kadhaa ili waweze kutusaidia kubatilisha mkondo ambao upo mbele yetu. Lakini kwako wewe ambaye unasema kwamba hili jambo hata niweze kuwekwa ndani, Mungu atanitoa siku moja na ukweli utadhihirika, kwa sababu utakuwa umeongea ukweli ulio ndani ya moyo wako. Walakini hautapotea hata unywele moja wa kichwa cha kwako na cha kwangu, kama tutabaki katika ufalme huu wa mbinguni. Somo la kwanza ni somo ambalo limetuweka kwenye uangalizi, sema angalieni siku ile inakuja. Nabii Malaki anasema msijali jinsi gani na kwa njia gani mtakavyotoka hapa duniani. Ijalini maandalizi mlionayo ili maisha yenu yatakapokwisha hapa duniani basi yakawe maisha yatakayompendeza Mwenyezi Mungu. Ninyi wanafunzi, kuna kijana mwenzenu ambaye ametakatifuzwa juzi kama mtakatifu, anaitwa Carlos Acutis. Carlos Acutis ni mwana Kijana mdogo sana ambaye katika umbo lake alikuwa kijana mwenye umbo nzuri kweli, lakini umbo lake alimpa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kuvamiwa na magonjwa hayo aliyokumbana nayo, aliweza kuiweka katika nafsi ya kimungu. Carlos lazima awafundishe kitu vijana wetu kwamba usiairishe mipango yako na Mungu wako ukasema kwamba lazima niwe mtu wa miaka 30, 25 ama 40, hapo ndipo miaka zetu zinaanza tena kuchukua mkondo mwingine, hapo ndipo nitamfuata Kristo. Hapana, Carlos alitufundisha kwamba uwe mdogo uwe mkubwa, swala ni upo tayari kwa kiasi gani ili uwe mfuasi. Kama jinsi tunavyoimarishwa katika sakramenti yetu, basi tuimarishwe nasi hata pale shuleni. Watu waseme kwamba kwa umbo lake ni mdogo, lakini mata iliyoko ndani yake ni kubwa mno. Huyu ni mtoto ambaye anatambua uwezo na ukuu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo Carlos aliweza kufanya. Na kwa sisi tunaosikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi, tuweze kusema kwamba hayo yote tumeyatenda kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kama Malaki nabii huyu anavyotushawishi kwamba tuwe tayari muda wote, basi na sisi tupokee meseji hii, ujumbe huu ambao ni ujumbe mwafaka sana kwa yeyote, kwa sababu hatujui siku wala saa, kama jinsi tulivyoambiwa kwenye shangilio. Hatujui siku wala saa. Kesheni ninyi kila wakati mkiomba, mkisali, mkiwasaidia wenzenu. Kesheni wana Yusufu mkitegemezana. Kesheni mkitegemezana kwa sala na masifu ya Mwenyezi Mungu. Kesheni kwa kulitegemeza jimbo letu. Kesheni ili wakati mtakapoondoka hapa duniani na tuseme wamefanya kile walichostahili kukifanya kwa manufaa ya wengi na ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.